Anashutumiwa kwa matumizi ya madawa ya kulevya, sana sana bangi, ambapo kesi hiyo imemalizika leo na hukumu kusomwa, ambapo kulikuwa kuna washtakiwa watatu ambao mshtakiwa wa pili na watatu wamekutwa hawana hatia na mahakama, hivyo wameachiwa huru, na mshtakiwa wa kwanza ambaye ni msanii Wema Isaac Sepetu amekutwa na hatia kwa makosa yote mawili aliyokuwa anashtakiwa nayo, na mahakama imetoa adhabu ya kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kila kosa. Kwa hiyo jumla adhabu yake ni faini ya shilingi milioni 2, na endapo atashindwa kulipa faini, basi anatakiwa kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela, ambapo mteja wangu Wema Isaac Sepetu amelipa faini ya shilingi milioni 2, hivyo hatatumikia kifungo cha jela kama ambavyo mahakama ilikuwa imeamuru endapo angeshindwa kulipa faini hiyo. Anajutia kufanya kosa na atakuwa ni mtu wa ajabu kama hataona kwamba ana wajibu wa kujirekebisha kwa makosa ambayo amekutana nayo hatiani. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba anajutia na asingependa kujikuta katika nafasi ambayo amejikuta nayo leo. Nimeshazungumza naye pia mara tu baada ya hukumu kusomwa, na nikamwambia kwamba ana wajibu ya yeye kuwa balozi wa kulisemea hili swala la madawa ya kulevya, kwa sababu mkuu wa mkoa amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba analizungumzia, na yeye kwa nafasi yake, kwa sababu ni msanii mkubwa, ana ushawishi kwenye jamii, kwa hiyo ana wajibu huo wa kwenda kuhakikisha kwamba analisemea na anasimama kama balozi wa kukemea madawa ya kulevya. Wengi ni kuiga na kuona kwamba ni aina ya maisha ambayo ukiwa msanii lazima ujiingize katika mambo hayo, jambo ambalo sio sahihi, kwa sababu kwanza linawarudisha nyuma. Tumeona wasanii wengi sana ambao wameharibu career zao za sanaa kwa sababu ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo ni swala la kuiga, na pia vile vile wanajikuta kwamba hawana mambo mengi ya kufanya, wanajiingiza kwenye mambo ya hovyo. Ugumu wa kesi ya Wema ulikuwa ni kwamba wakina TID wenyewe walikuwa wepesi kukubali kwamba wanatumia madawa ya kulevya na kuahidi kwamba bangi kwamba hawatatumia, na wakasign certificate ya kwamba watakuwa na tabia njema, ambapo walipewa mwaka mzima wa kuthibitisha hilo, na wamelithibitisha kwa sababu mpaka sasa hivi hujawasikia mahali popote ambapo wamekamatwa na polisi kujihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini kwa sababu swala la Wema lilihitaji ushahidi na kuthibitishwa, ndio maana ikachukua muda mrefu mpaka tulipokuja mahakamani na leo limemalizika.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.